Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe kwenye ujumbe wa siku ya leo, kipindi cha mchana. Nakuletea ujumbe, naitwa Pastor Jacob Massaba. Ujumbe huu ni muhimu kwako kwa sababu Mungu amenituma nikuletee, na ninayo imani kwamba kuna kitu kipya anaenda kufanya sasa katika maisha yako. Kwa hiyo na nikuombe pia unaweza kushare kwa watu wengine ili waweze kusikia ujumbe huu wa muhimu sana kwao. Haleluya. Lakini pia unaweza ukatuambia, tuambie kwamba unafuatilia kutokea wapi, unafuatilia neno la Mungu kutokea wapi, unafuatilia neno la Mungu ama ukiwa pande zipi? Haleluya. Ujumbe wa siku ya leo unasema tofauti 12 za kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi na Mungu. Tofauti 12 au mambo 12 ambayo Bwana asifiwe sana. Ni mambo 12 ya msingi sana ambayo unapaswa uyafahamu siku ya leo na wakati huu ambao Mungu amenipa kibali kuweza kukuletea ujumbe huu. Niseme tu kwamba watu wengi wanafanya kazi ya Mungu. Watu wengi sana duniani wanafanya kazi ya Mungu, ikiwemo pamoja na wapagani, wazinzi, washerati, majambazi, yanafanya kazi ya Mungu. Utanielewa vizuri kadri ambavyo utaendelea kutulia hapo. Watu wengi wanafanya kazi ya Mungu, lakini si wote wanaofanya kazi na Mungu. Andiko la msingi linatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 9 na kuendelea. Biblia inasema kwamba maana sisi tu watendakazi pamoja na Mungu. Paulo anatofautisha kati ya watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, anasema bali sisi tu watendakazi pamoja na Mungu. Utanielewa tu hapo kadri tunavyoendelea. Yohana 15 mstari wa 5 inasema pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Roho Mtakatifu mtu hawezi kufanya neno lolote. Na ikionekana mtu ameweza kufanya neno lolote pasipo Roho Mtakatifu, maana yake anafanya kazi ya Mungu, hafanyi kazi na Mungu. Ukifanya kazi na Roho Mtakatifu, maana yake unafanya kazi pamoja na Mungu. Nje ya Roho Mtakatifu unafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna mahali maandiko yanasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaourithi uzima wa milele. Na anasema siku ya mwisho wengi watalia na kwa kutokwa machozi, kwa sababu walifanya kazi ya Mungu lakini hawakufanya kazi na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni somo la muhimu ambalo litakusaidia wewe ambaye unafanya kazi ya Mungu. Nikutoe wito, piga hatua toka kwenye kufanya kazi ya Mungu, nenda kwenye hatua ya pili, fanya kazi na Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna tofauti kubwa kati ya kufanya kazi ya Mungu na kufanya shughuli za kiroho. Kufanya kazi na Mungu, kuwa na ushirika, kuna fellowship, kuwe na uongozi, kuna leadership, kuwe na kibali cha Mungu, favor of God katika kazi yako. Mtu anayesema ninafanya kazi na Mungu, tutauona ushirika, maana Mungu wetu ni shirika. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Kwa hiyo kufanya kazi na Mungu lazima atakupa roho ya ushirika. Ndani yako utakuwa na roho ya ushirika, hautakuwa na upekee yako tu pekee pekee, hapana. Maana Roho wa Bwana atakupa neema ya kuwa na ushirika, lakini pia atakupa roho ya uongozi, kuweza kuwaongoza hata wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo, kibali cha Mungu katika kazi yako. Kazi unayoifanya pamoja na Mungu inapata kibali cha Mungu kwa kuwa unafanya kazi pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa garantii ya kutembea pamoja na wewe. Kuna mahali pengine Biblia inasema kwa habari ya wana wa Israeli, imefika mahali wamepiga hema, unaona, wamepiga hema. Sasa wanataka kuanza safari. Mtu mmoja akasema, Bwana, kama safari hii Bwana hautaambatana pamoja, kama uwepo wako hautakuwa pamoja na sisi, ni bora usitutoe hapa tulipo, ni bora nibaki hapa, piga magoti kutafuta upako. Kama Bwana hajakuita, kama Bwana hayupo kwenye safari yako, utaangamia. Piga magoti, mtake Bwana na nguvu zake. Bwana akupe neema na mafuta ili safari yako iwe na kibali. Wengi wamesafiri bila Yesu. Wengi wanafanya kazi ya Mungu, wanatumika bila Mungu. Kazi yao ni bure kwa sababu watapotea, hawana taji. Anayefanya kazi na Mungu analo taji la huduma anayoifanya, na anayefanya kazi na Mungu ana ushirika ndani yake, ndani yake ana uongozi. Bwana asifiwe sana. Na ana kibali cha Mungu katika kazi hiyo. Pamoja na ugumu wa kazi ya Mungu, lakini kibali chake kikiwa upande wako, pamoja na mateso na maumivu, utajikuta unapenya tu kwa sababu ya kibali cha Mungu ambacho amekiachilia kwako, kwa sababu unafanya kazi pamoja naye. Haleluya! Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu nafanya kazi na Mungu. Gongo lako na fimbo yako vyanifuata, vyanifariji. Haleluya! Tuende kwa nani Bwana? Kwako ndiko kuna uzima. Kwako Bwana hakuna, si mikate tu, kuna uzima. Waliofata mikate walikuwa wanafanya walikuwa wanafuata mikate, ilipokata biashara ikaisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mambo 12 ya msingi sana kuyafahamu na yanatofautisha kati ya mtu anayefanya kazi ya Mungu na mtu ambaye anafanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakupa utangulizi inapoenda kutiririka, tuende pamoja bila kukuacha. Unaweza kuhubiri Injili, unaweza kuimba, unaweza kuongoza idara, unaweza kujenga kanisa, lakini bado usiwe unafanya kazi na Mungu. Kwa maana nyingine, Mungu hajakuconfirm. Unazo bidii nyingi sana katika mambo haya, lakini bidii yako haiwezi kukupa matokeo mazuri kwa sababu haufanyi kazi pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya. Kufanya kazi na Mungu ni nini sasa? Mungu hatuiti tu kwamba tufanye kazi yake. Hapana. Mungu anatuita Tufanye kazi pamoja na yeye. Mungu anatuita tufanye kazi pamoja na yeye. Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu. Haleluya. Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu afanye kazi peke yake. Ndio maana tunajifunza pale msalabani, wakati Yesu anakaribia kukata roho, Biblia inasema Mungu alimuacha Yesu, akashtuka, akalia, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona unaniacha? Walio wa Mungu wanajua Mungu akiwaacha. Walio wa Bwana wanajua Bwana akiwaacha. Walio na Roho Mtakatifu wanajua nani wanamtumikia. Lakini wengine ni wakavu, wapo katika nyumba za ibada, watumike wasitumike, wao ni wakavu, maana hakuna dalili yoyote wala ishara wanaoweza kuipata ikawasaidia kujua kwamba Mungu amewaacha au yuko pamoja nao. Kwa hiyo nikasema, watu wakasema, Bwana, uwepo wako usipoenda pamoja nasi, bora usitutoe mahali hapa. Maana yake ni nini? Tunahitaji kufanya kazi na Mungu. Hatuhitaji kuishia tu kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hata mpagani anafanya. Akileta tofali hapa tukajenga kanisa, amefanya kazi ya Mungu, hajafanya kazi na Mungu. Akitoa sadaka zake, akiwapa masikini, akijenga majengo, amefanya kazi ya Mungu, hajafanya kazi na Mungu. Ili ufanye kazi na Mungu, Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako. Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako. Sasa baada ya utangulizi huu, nikupeleke moja kwa moja kwenye hizi tofauti 12 ambazo zinamtenganisha mtu anayefanya kazi ya Mungu na anayefanya kazi na Mungu. Ya kwanza, huyu mtu tunaangalia namba moja, chanzo cha maono. Chanzo chake cha maono. Anayefanya kazi ya Mungu, maono yanatoka kwenye akili yake. Anayefanya kazi ya Mungu, maono kutoka kwenye akili yake mwenyewe. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni kwamba anayefanya kazi na Mungu, maono yanatoka kwenye maombi na ufunuo. Haleluya, haleluya. Anayefanya kazi na Mungu, maono yanatoka kwenye maombi na kwenye ufunuo. Anayefanya kazi na Mungu, anayefanya kazi ya Mungu, maono yanatoka kwenye akili yake mwenyewe, kwenye mawazo yake mwenyewe, anaingia sokoni kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Soma kitabu kile cha Habakuki, soma kile kitabu cha Habakuki 2:1. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu yangu, nitasimama kwa zamu yangu. Swali sasa hapa ni kwamba hili wazo limetoka kwangu au kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima ujue kwamba wazo linapokuja uweze kulichuja, limetoka kwenye akili yangu, limetoka kwenye ufahamu wangu na elimu yangu, au limetoka kwa Bwana. Utaingia kwenye magoti, Bwana atasema na wewe, Bwana atakuonesha, ndipo utapata kuconfirm kwamba jambo hili nikifanya, nitafanya pamoja na Mungu. Haleluya. Jambo la pili ambalo linatofautisha mtu anayefanya kazi ya Mungu na anayefanya kazi na Mungu. Jambo la pili, nguvu ya utendaji. Anayefanya kazi ya Mungu anategemea elimu, anategemea uzoefu na vipaji ambavyo ni natural ama amevipata kwa sababu amesoma. Kwa hiyo anategemea elimu yake, uweza wa elimu yake, uweza wa uzoefu wake na kipato chake anaweza kukitegemea. Lakini yule ambaye anafanya kazi na Mungu anategemea upako na Roho Mtakatifu. Akitaka pesa, upako utamletea pesa. Roho Mtakatifu atasema na watu, atawasukuma wafanye. Huyu wa elimu atapiga mahesabu na mikakati ya kibinadamu tu ili kukizi kile ambacho anahitaji. Zekaria 4:6, si kwa uweza wala si kwa nguvu zangu. Wengi wanafanya kwa uweza wao, wanafanya kwa nguvu zao, lakini si kwa uweza wa Mungu. Hii ni tofauti nyingine ya pili. Twende tofauti ya tatu, motisha ya ndani. Anayefanya kazi ya Mungu anapenda sifa, anapenda jina, anapenda ushindani, anapenda wivu. Anayefanya kazi ya Mungu ambaye hafanyi na Mungu anapenda sifa, anapenda jina lake liwe kubwa, anapenda ushindani, anakuwa na wivu. Tofauti na anayefanya kazi na Mungu. Anayefanya kazi na Mungu hawezi kujiinua, hawezi kulikuza jina lake, atampa utukufu Mungu na aliyempa wokovu wa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu hana maneno mengi, yeye anasukuma baraka zote, anayasukuma masifa yote yamwendee Mungu muumba mbingu na ardhi. Lakini yule mwingine huyo ni kama Mfarisayo, anapiga kifua. Mfarisayo anasema, Bwana, mimi ninafunga mara mbili kwa juma, mimi ninatoa sadaka, nasaidia watu, mimi, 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 mimi. Lakini mmoja akawa na moyo wa kushuka na watoba, akasema, Bwana nisamehe, natamani kufanya kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walio na roho wa Bwana wana tabia ya kushuka. Wanaofanya kazi na Mungu wana tabia ya kunyenyekea na kumpa Mungu sifa na utukufu. Jambo la nne, matokeo. Kazi ya Mungu, anayefanya kazi ya Mungu inaweza kuleta umaarufu, si ndio? Kwa sababu anafanya kazi ya Mungu inaweza kuleta umaarufu tu, lakini tofauti yake ni kwamba anayefanya kazi na Mungu inazaa matunda ya kudumu. Unaweza kaona mtu anafanya huduma inakuja leo inapotea, imekuwa kubwa sana, ghafla inapotea. Ni umaarufu na amefanya kazi ya Mungu, hakufanya kazi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kusoma Yohana 15:16, kazae matunda ya dumuyo yapasayo toba, matunda yanayodumu. Haleluya, haleluya. Jambo la tano ni uhusiano na Mungu. Anayefanya kazi ya Mungu, maombi ni ya jukwaani tu. Hana ratiba ya maombi, hana ratiba ya kufunga, hana ratiba ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa nini? Hana uhusiano na Mungu. Lakini anayefanya kazi na Mungu, maombi ni maisha ya kila siku. Watumishi wengi wana sauti madhabahuni, lakini hawana sauti chumbani. Watumishi wengi wana punch. Jamaa anapiga punch, nafikiri dunia inataka kumonyoka, lakini hawana punch chumbani. Kwa maana gani? Kwenye maombi hawamtafuti Bwana na nguvu zake, wanatafuta punch. Akikamata microphone, jamaa huyu kweli amekamata microphone, ana punch ya kutosha. Lakini ngoja nikwambie, punch ya kweli itoke ndani. Roho Mtakatifu atoe punch, itakuwa na matokeo. Neno linalotoka katika vilindi vya Roho Mtakatifu litayatimiza mapenzi ya Baba. Haleluya. Namba sita, mwitikio wa changamoto. Anayefanya kazi ya Mungu huwa anakata tamaa haraka, maana matokeo aliyotaka hayapati. Lakini anayefanya kazi na Mungu husimama kwa imani hata bila matokeo ya haraka. Ile Wagalatia 6:9. Yaani ni kwamba hata kama vitu vimechelewa, hata vitu havionekani, yeye anasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo atasimama akiamini.
Lakini huyu mwingine huyu, swala la imani ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo atakata tamaa na kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la saba, ziko 12. Jambo la saba, tabia binafsi. Anayefanya kazi ya Mungu, karama kubwa, tabia dhaifu. Una karama kubwa lakini tabia yako ni dhaifu. Lakini anayefanya kazi na Mungu, karama zinaenda na tabia ya Kristo. Mungu huangalia zaidi tabia kuliko kipawa. Unaweza ukawa na kipawa kikubwa lakini tabia yako ni mbaya, tabia yako ni chafu, Mungu hawezi kukutumia. Utafanya kazi ya Mungu lakini hutaona ile matokeo. Sikiliza Isaya. Isaya akawa anatumika, Isaya anatumika, Biblia inasema alikuwa anatumika huku ana midomo michafu. Maana yake ni mchafu, ni mtu ambaye hapendezi machoni pa Bwana, lakini analo jina la kuitwa nabii Isaya, analo jina la kuitwa nabii, analo jina la kuitwa mchungaji, analo jina la kuitwa mtume na nabii, analo jina la kuitwa mzee wa kanisa, analo jina la kuitwa shemasi, analo jina la kuitwa mwana praise, lakini midomo yake ni michafu. Mungu hawezi kuonekana. Oh, inawezekana unapambana, lakini mpaka Uzia afe ndipo utamuona Bwana. Haleluya! Kuna tabia lazima ichomoke, iondoke, ndipo utamuona Bwana. Tangu siku ile Isaya alipotambua kwamba midomo yangu michafu, alafu ninakaa katikati ya watu wenye mizaha, wenye midomo michafu, alipokiri ile kaa, ni Roho Mtakatifu akaja akaponya kinywa chake. Tokea pale akaisikia sauti Mungu anasema ni mtume nani? Akasema mimi hapa, akajitokeza haraka. Haleluya! Kuna wakati tunatamani tupate watu wa kuwatuma kwenda kufanya kazi ya Mungu, lakini hawawezi kujitokeza kwa sababu ni kweli wanafanya kazi ya Mungu, lakini hawafanyi na Mungu, na wala hawawezi kuisikia sauti ya Mungu, maana wanayo masikio lakini hawawezi kusikia, wanayo macho lakini hawawezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili likusaidie ukamtafute Bwana, ili kwamba ikiwa unayo nafasi sasa, mtafute Bwana ili akutengeneze tabia binafsi isilete madhara katika utumishi wako. Jambo la nane, utii. Jambo la nane ni utii. Kazi ya Mungu, anayepiga kazi ya Mungu huchagua nini cha kutii, nani ni mtii, nani ni msikilize. Lakini huyu anayefanya kazi pamoja na Mungu hutii hata kama haelewi, anatii hata kama haelewi, ataelewa baadaye. Kiongozi wake akisema atatii. Lakini huyu mwingine ni kujua, ni mjuaji, ana maudhoefu na ana experience, ana mifano ya kutosha, hana utii ndani yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la tisa, siri ya mafanikio. Anayefanya kazi ya Mungu, mbinu na mikakati ya kibinadamu ndiyo inatawala kuliko uongozi wa Roho Mtakatifu. Anayefanya kazi ya Mungu ana mbinu nyingi na mikakati mingi ya kibinadamu, lakini huyu anayefanya kazi pamoja na Mungu, uongozi wa Roho Mtakatifu unapewa nafasi. Kanisa linaweza kuwa na mpango mzuri, lakini bila uwepo wa Mungu mipango haiwezi kutekelezeka, haiwezi kutimia, haiwezekani. Jambo la 10, mtazamo wa msimamo. Anayefanya kazi ya Mungu hujiona kwamba ni mmiliki wa huduma, ni ya kwangu, kanisa langu, watu wangu, langu, anamiliki miliki tu, dhehebu langu. Unaona ni upagani tu wa rejareja, ambao sasa inabidi uachwe. Lakini anayefanya kazi na Mungu hujiona ni msimamizi tu, mimi ni msimamizi tu. Hata kama ni askofu mkuu utasema mimi ni msimamizi tu, sio dhehebu langu, kanisa langu, yejiti yangu, FPCT yangu, seki yangu. Acha utoto, wewe ni msimamizi tu. Lakini kama wewe sio msimamizi, basi wewe unafanya kazi ya Mungu, hufanyi kazi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi na Mungu inakuwa kwa namna hiyo. Ukisoma Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, anaijenga anafanya kazi bure. Bwana asipoilinda nyumba, anailinda atakesha bure. Kwa hiyo Bwana asipopewa nafasi huko nje, basi kuna ubure umetawala.
Jambo la 11 ninapoelekea kuhitimisha, maana yapo 12. Maisha ndani, maisha ya ndani. Anayefanya kazi ya Mungu, maisha ya ndani, nje kuna moto, ndani kuna baridi. Mihemuko mingi sana, pilika pilika nyingi sana, lakini ndani baridi, Roho Mtakatifu hayumo. Haleluya! Lakini anayefanya kazi pamoja na Mungu, nje na ndani kuna uhai, moto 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 ulao. Mungu hapendezwi na maigizo ya kiroho. Watu wanafanya sanaa, wanafanya maigizo ya kiroho, Mungu hapendezwi nayo. Jambo la 12, mwisho wa safari, the end of journey. Anayefanya kazi ya Mungu, Mungu anasema katika Mathayo 7:22-23, sikuwajua nyinyi, mlitoa pepo kwa jina langu, kwa siwajui. Tulifanya 1 2 3, siwajui mliofanya kazi ya Mungu. Lakini aliyefanya kazi na Mungu vema, mtumwa mwema na mwaminifu, atalipwa, maana talanta yake ameizalisha. Aliyechukua talanta na kuizamisha chini, huyo hana cha kulipwa, atanyang'anywa hata kile anachozaniwa anacho. Hii ndiyo tofauti ya mwisho na ya kutisha zaidi. Mungu atakaposema sikujui, wakati ulijenga kanisa, wakati ulinunua viti, wakati ulitoa sadaka na zaka, wakati ulisaidia yatima, anasema sikujui. Kumbe natoa wito, fanya kazi na Mungu, usifanye kazi ya Mungu tu. Ukifanya kazi na Mungu utaweza pia kufanya kazi ya Mungu. Ukianza kufanya kazi ya Mungu bila kufanya kazi na Mungu unafeli. Ndio maana kufanya kazi ya Mungu ukiwa unafanya kazi na Mungu sio dhambi wala sio hasara, ni faida. Haleluya, haleluya. Labda nikupe dalili za kwamba unafanya kazi na Mungu. Dalili mojawapo, utasikia una amani hata katikati ya vita, utakuwa na amani. Nehemia anaenda kujenga ukuta uliobomolewa katikati ya majeshi adui, lakini bado alikuwa akijenga ukuta. Bwana asifiwe sana. Unakuwa na amani hata wakati wa hatari, lakini pia unapenda uwepo wa Mungu kuliko jukwaa. Unapenda uwepo wa Mungu na maongozo ya Roho Mtakatifu kuliko kujionesha sana. Hii ni dalili mojawapo kwamba unafanya kazi na Mungu. Dalili nyingine ya tatu, unarekebishika kirahisi. Unaonaje, una gari yako inasumbua, unapeleka gereji, alafu dakika chache tu imekaa sawa, unatembea hivyo hivyo. Ukipata shida inarekebishwa, alafu unatembea. Alafu unaonaje ukiwa na gari ukipeleka gereji unaacha siku tatu inatengenezwa, unajisikiaje? Siku tatu, alafu fundi anakuambia bana, hii imeshindikana. Anayefanya kazi na Mungu huwa anarekebishika kiurahisi. Mungu akisema naye anapokea maelekezo, anarekebishika. Lakini anayefanya kazi ya Mungu ni mgumu sana, ni mgumu na ni mzito, harekebishiki kirahisi. Kimwambia mambo ya kimungu ni mzito, kwa sababu hafanyi kazi na Mungu, anataka afanye kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Jambo lingine hapa, dalili nyingine, unalia kwa ajili ya roho za watu. Unakuwa unapata maumivu kwa sababu ya roho za wengine. Ukiona unaumia sana kwa ajili ya roho zinazopotea, zinazoangamia, ambazo hazikumjua Yesu, wewe una dalili ya kwamba unafanya kazi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ni kwamba unaogopa kumpoteza Mungu kuliko kupoteza nafasi. Kuna watu wana hofu ya kupoteza nafasi zao, wapo tayari wampoteze Mungu kuliko kupoteza nafasi zao. Lakini mimi niseme kwamba huyo ambaye anafanya kazi na Mungu haogopi kupoteza nafasi, bali anaogopa kumpoteza Mungu. Ni dalili nzuri. Haleluya. Niende kipengele hiki kingine, jinsi ya kuanza kufanya kazi na Mungu. Unawezaje kuanza kufanya kazi na Mungu? Moja, rudi kwenye madhabahu binafsi. Tengeneza maisha ya maombi yasiyo ya kuigiza. Fanya maombi ya kweli, piga magoti, muombe Bwana rehema akusaidie.
Omba Mungu akuchunguze. Zaburi ya 139 23 24. Zaburi ya 139 23 24. Jifunze kusikia sauti ya Mungu, kubali kusahihishwa pia. Jifunze kusikia sauti ya Mungu na kubali kusahihishwa. Mwisho, huduma bila Mungu ni mzigo. Huduma na Mungu ni neema. Huduma bila Mungu ni mzigo, tena haubebeki. Lakini huduma na Mungu ni neema. Swali la mwisho kwa watumishi wa Mungu ambao mnanifuatilia. Je, unafanya kazi ya Mungu au unafanya kazi na Mungu? Ninaomba unijibu hapo. Hata wewe ni shemasi, wewe ni mzee wa kanisa, ninaomba nisikie majibu yako. Je, unafanya kazi na Mungu au unafanya kazi ya Mungu? Mungu wa mbingu na ardhi akubariki, akusaidie. Mungu aliye mwema takatifu akusaidie kuelewa haya ninayosema na ukachukue hatua ili kwamba kuanzia sasa ukafanye kazi na Mungu. Ukishafanya kazi na Mungu utaweza kufanya kazi ya Mungu na ikawa ni faida. Mungu akubariki. Karibu tena hapo baadaye. Mtumie ujumbe na rafiki yako. Nikuombe mpendwa unayesikiliza na kutazama hii video, ninatamani kuwafikia watu wengi sana. Nisaidie kuwaomba wafanye subscribe, wabonyeze kikengele, wa subscribe, lakini pia watoe comment nyingi na kushare, yani kuwasambazia wengine ili nao wapate kunufaika na ujumbe huu. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya kazi na Mungu. Umefanya kazi ya Mungu na umefanya kazi na Mungu. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Jacob Massaba, niko hapa Mtwara. Mungu akubariki sana. Karibu tena baadaye.